Baadhi ya ndoto ambazo ukiota hakikisha unakimbilia haraka madhabahuni kwa ajili ya kufanyiwa deliverance. Hakikisha unakimbilia kanisani kwa ajili ya kuombewa. Hizi ni ndoto ambazo mtu akiziota moja kwa moja zinamdirect huyu mtu aende kanisani kwa ajili ya kufanyiwa maombi ya ukombozi. Ndoto ya kwanza, ukiota umeng'atwa na nyoka. Ukiota umeng'atwa na nyoka, yaani katika pirika pirika zako katika ulimwengu wa roho ukaona umeng'atwa na nyoka, hii ni ishara ya kwamba adui zako wamekuweza, adui zako wameweza kupandikiza roho fulani kwenye maisha yako. Inawezekana ni wachawi, inawezekana ni mapepo, wameweza kupandikiza uharibifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unachohitaji ni kusogea haraka madhabahuni kwa ajili ya kufanyiwa ukombozi. Namba mbili, ukiota unakula nyama mbichi, ukiota unakula au unalishwa nyama mbichi, hii ni ishara mbaya zaidi. Hii maana yake ni kwamba adui zako wameweza kukuingiza kwenye maagano ya kichawi, maagano ya kichawi, maagano yao ya kichawi wameweza kukuingiza huko. Kwa hiyo kimbia haraka sana madhabahuni unapoona ndoto ya aina hii, maana yake uchawi umeyazunguka maisha yako tayari. Tayari wachawi wameyaweza maisha yako, wameweza kukuingiza kwenye maagano yao. Kwa hiyo ili uweze kufunguliwa, hakikisha unakimbia haraka madhabahuni, la sivyo utaona mikwamo mingi kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa ukaanza kutumika vibaya na hao wachawi, ukaanza kuanga na vitu kama hivyo. Hakikisha unakimbilia madhabahuni pale unapoota ndoto ya hivyo kwa ajili ya kufanyiwa deliverance. Ukiota unakunywa damu, namba tatu, ukiota unakunywa au unanyweshwa damu, hii ni ishara nyingine inafanana maana the same na hiyo ndoto niliyokuambia ya kula nyama mbichi. Ukiona maana ya damu, mara nyingi damu inawakilisha agano. Agano, kuna agano fulani umeungamanishwa nalo. Pale unapoota unakunywa damu au unanyweshwa damu, yako maagano ya siri ambayo umeunganishwa nayo. Kwa hiyo ukiota ndoto hii, hakikisha unakimbilia madhabahuni kwa watumishi wa Mungu ili wakuwekee mikono kwa ajili ya ukombozi. Inawezekana ni agano baya la kuharibu maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo 26:27, Mathayo 26:27, unakutana na Yesu Kristo. Unakutana na Yesu Kristo alipokuwa anawaambia wanafunzi wake kwa habari ya kuumega mkate na kuinywa damu yake. Mathayo 26 mstari wa 27. Mathayo 26 mstari wa 27. Na kufungulia hapo utaona haragushketela mande legira subra ate legira lizo paramushketela lagude paralire subra ate. Anasema akakitoa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ukiona unakunywa damu, maana yake unaunganishwa kwenye agano fulani, unaungamanishwa. Inawezekana ni agano la kichawi, inawezekana ni agano la kuzimu. Ukiona unakunywa damu katika ndoto, unaota unakunywa damu au unanyweshwa damu, kimbia haraka kanisani kwa ajili ya kufanyiwa ukombozi au deliverance.